Hamuna ujinga mpaka ndoa. Unampa za saluni, unamnunulia viatu, unamnunulia nguo, maana unaogopa kwamba nisipomhudumia wasije wakajitokeza Red Cross wakanisaidia. Kwa hiyo unaamua kujipinda, unampa matumizi yote, kila kitu. Alafu unakuja kushangaa kumbe ahadi mliowekeana wewe mpaka ndoa, yeye mwenzio anashughulika kule. Unajua inauma. Inauma. Sasa ndio itokee unakuja kufunga naye ndoa, alishafungwa goli tayari. Unashangaa mnaenda nyumbani, mwenzio anatafuta malimau. Mwenzio anasema kichefuchefu, sijui nilikula nini kwenye ukumbi. Ha? Kichefuchefu. Akili na kiliki ngano. Tukapime malaria. Sasa tukapime. Unamzunguka dokta. Angalia cheki na nani hii. Anakuambia huu mwezi wa pili. Ha? Ndio hizo kesi wachungaji mnashughulika nazo mpaka unaitika abe. Maana ulishapiga misumari hapa. Anachomokaje? Ndio kijana anakuja anasema mchungaji nilifunga na mke wa mtu. Sasa mko mtu namna gani? Watamwangalie. Tayari. Unafanyaje baba? Na uzoefu wako wote. Hiyo ndoa unavunja iendelee. Unajua kuna vitu mpaka unaishiwa ya kumshauri. Na uzuri tuna kichaka chetu tunachokimbilia mara moja. Ukizidiwa unasema tumuombe Mungu. Awe msaada wenu, tumuombe Mungu. Mengine sio ya kumuomba Mungu, ya kutumia akili. Mnafanyaje? Kwa ndio maana tunaposema haya, ninakuokoa wewe ambaye una mpango wa kuolewa, una mpango wa kuoa. Usiharibike ukaja kuharibu mambo huko mbele, ukaleta machungu kwenye familia yasiyotibika. Wewe kuna machungu mengine hayaponyeki kirahisi mpaka neema ya Mungu ishuke. Kwa hiyo kabla hujaharibika sana, ndio maana naona uje hapa tuwe na semina hii. Tukipiga misumari, tupige misumari na mtu rahisi. Haleluya. Ili mwenzako afike mahali saa nyingine awe anatoa na sadaka kwamba nakushukuru Mungu kunipa huyu, nakushukuru Mungu kunipa huyu. Mwenzako asijute. Sasa vijana wengine mko hapa, una wachumba 7, unataka kuwa mfalme wa Mswati? Sasa wachumba 7, kila mmoja umemwahidi na kuoa, alafu sasa uishie tu kusema na kuoa, unaenda mpaka nje ya geti. Ndio maana kuna ndoa nyingi tunafunga kanisani, vijana mabinti hawashangilii. Mchungaji piga makofi, vibinti viko hapo tu. Kumbe kibinti kinasema ashindwe na alegee, aliniharibia maisha, ni kumbe na mtu mwingine sijui kitu gani. Ninyi mabinti wakati mwingine mnajiharibia nyewe wenyewe. Mimi niliwaambia mbinu ya kukomesha matapeli hawa mpaka sasa hamuitumii, au wenyewe wenyewe ni saa 10 kasoro. Inakuwaje tunawapa mbinu hamzitumii? Niliwaambia kijana akija akikwambia anakuhitaji anataka akuoe, mwambie jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa namuomba Mungu sana, kumbe amejibu maombi. Ndio, mwambie asante sana, sawa. Kifika Jumapili baada ya ibada, mwambie mchungaji anaita pale ofisini. Mchungaji, kuna nini? Sijui, anakuhitaji pale. Anaingia tu mlango wa kwanza, anapita hapo kwa mwinji, anaingia ndani na wewe unafuata. Anafika kwa mchungaji, mko wote. Mchungaji kuna nini sasa? Ni mimi nimekuleta. Sema baba mchungaji, namshukuru Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu sana ili anipe mwenzangu. Ndio akaja huyu. Nimemuuliza mara tatu, uko serious kwa jina la Mungu Baba? Amesema ndio. Uko serious kwa jina la Mungu Mwana? Amesema ndio. Uko serious kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu? Amesema ndio. Ndio maana nikaamua nimulete kwako, kwa sababu uchumba sio uchawi. Ni kitu ambacho ni cha baraka. Nimeona uchumba wetu tuanze kwa maombi. Na wewe ndio baba yetu wa kiroho, utuombee tunapoianza safari ya uchumba. Ukituombea hapa ofisini, isiishie hapa. Peleka na kwenye matangazo ya Jumapili ijayo.
Ili Jumapili ijayo utusimamishe kanisani kwamba tunamshukuru Mungu, binti fulani na kaka fulani wanaanzisha safari ya uchumba. Kama kuna watu walikuwa wanawaangalia, application is full. Sasa application imejaa, wengine tafuteni kwingine, tusimame mbele mtuombee. Kama huyo kijana alikuwa tapeli, unaanza kumuona hapo hapo kwa mchungaji anavyojikanyaga kwamba oh, umefanya haraka haraka. Nilikuuliza mara tatu, nilisema kwa jina Mungu Baba, uko serious? Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Leo unasema namna gani? Eleza, tuko mbele ya mchungaji. Anapoanza kujikanyaga kanyaga na kuondoka, ndio mwambie nenda tapeli. Ulifikiri mimi natapeliwa kirahisi? Mimi ni mtoto wa watu, nimelelewa, sidanganyiki. Yesu ni Bwana, nataka ndoa yenye heshima. Kama ulikuwa unatafuta viwanja vya ndondo, katafute huko mitaani. Mimi ni uwanja wa Mkapa. Nataka ligi iliyosajiliwa, sio ligi hovyo hovyo hapa. Viwanja vya ndondo viko mitaani. Mimi ni binti wa watu, nimelelewa. Yesu ni Bwana, siwezi kumkosa Mungu wangu eti kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Hapana, lazima nijiheshimu. Sasa na nyinyi mnajirahisi, eti soko limeisha. Kwa hiyo ukimkatalia sasa, si ataenda kwa mwingine? Si aende. Sasa mwisho ndio mnaumizwa, mwisho unaumizwa, unabaki unalia, unatafuta sumu, unatafuta nini, mchungaji niombe nini, ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si unatafuta mwingine? Angeniacha tu hivyo hivyo. Ehe, kwani mlienda zaidi ya, ndio maana yake. Sasa wewe ulikubalije? Ulikubalije kujirahisi kiasi hicho? Na wanaume ni kama mamba, ukisha jirahisi wakajua kabisa huyu amekutongoza, umekubali, anajua huyu ni mteremko, anawakubali na wengine, hafai kwa wife material. Ndio shida wanaume. Wewe unafikiri nikijirahisi ndio nitampata, mwenzio ndio ukijirahisi ndio anakukataa. Amen, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana mko hapa, wanaume mna filisi na kuchezea hisia za dada zenu. Kwa nini mnawaumiza watoto wa watu? Umewapanga foleni na unajua kabisa siwaoni, alafu unaendelea kuwachelewesha. Wanakuja wanaume wa kweli, dada nikuoe, anasema na wa kwangu, na wa kwangu, kumbe jitu lenyewe tapeli. Ndio maana ukiniambia twende nyumbani kwa wazee, ninasema ngoja tutulie kwanza, tusifanye haraka. Ukiona anaogopa kukutambulisha, shituka. Kwani anaogopa kupeleka kwao? Kwani hataki mwende kwenu? Kwani hataki mchungaji wako ajue? Kwani hataka yawe siri siri? Anataka kufundisha ushirikina.